Tukaweza kuokoa mwili wa mwanamke mmoja anayekadiriwa kufikia miaka kati ya 30 au kurudi chini, 30 au 25 hivi. Na tukamuokoa, tukamtoa, tukamuopoa kwenye bwawa, tukawakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa. Wakati tukiwa kwenye majukumu mengine, tukapigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mindu kwamba kuna mwili mwingine umeonekana wa mtoto. Kwa hiyo ikabidi tutoke tena kituoni tuje eneo hili la tukio, na wakatuelekeza yuko upande wa kulia. Tukatumia chombo cha boti kufika eneo hilo na tukamuopoa naye tukamtoa hapa. Tukaita wananchi labda wanaweza wakawa wamemtambua, naye huyo mtoto naye vile vile akawa kutambulika kama yule mama wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tulichokifanya nayo mwili ule nao tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa, ili labda wanaweza wananchi wa maeneo haya wakapewa taarifa wakaenda kuiangalia na kugundua ni kama ni ndugu yao.
Kama bodi ya maji tunasikitika na tunatoa pole kwa wananchi wa Mindu na pia pole kwa Watanzania wote kwa tukio hili, na tumekuwa tukizuia shughuli zote za kibinadamu kufanyika maeneo haya hasa yanayohatarisha aidha maisha au inahatarisha ubora wa haya maji kwa sababu ndio yanatumika kwa mji wa Morogoro.
Lakini pia kuwe na ushirikiano chanya sana kati ya mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, MOROWASA wale na sisi wananchi wa Mindu, kitu ambacho siku za hivi karibuni kuna nafasi kubwa tumeiacha. Ushirikiano umekuwa ni kati ya mamlaka na watu wa bonde la Wami Ruvu, wananchi tuko mbali sana. Nafikiri utaona hata siku ya leo tukio lilivyotokea kumekuwa na uzito wa namna fulani. Kwa hivyo kuna haja ya kuimarisha mahusiano kwamba sote tujue bwawa ni mali yetu, lakini bwawa likisimama tukasimamiwa kwa nguvu ya dola peke yake, lazima tujue wananchi wanayo nafasi.
Sasa baada ya kufunga kwa bwana kuwa kichaka hapa, watu wanafanya matukio ya ajabu, kwa sababu mtu hata akija saa 12 jioni hakuna watu. Lakini kipindi wavuvi wapo hapa, matukio haya yalikuwa hayatokei. Mtu ukisikia labda kwenye maji amekufa ni mvuvi. Mvuvi kufa ni kama ndio, yani kama mtu kazini kufa, kwa sababu yeye anavua, kama zoruba litamkaba, maji, upepo mkali, anafariki. Lakini kwa matukio kama haya ya kuja kukuta miili kwenye maji, kwamba wakazi hasa kwanza wa Mindu tunasikitika sana. Kwa hiyo bado tunaiomba serikali vile vile na idara husika kuliangalia jambo hili hapa.
Mtu anaweza kuja anafanya maovu yake anavyoyataka, kwa sababu hakuna kitu. Hao maaskari waliowekwa hao wanazunguka huko huko. Sasa wataona nini? Watafanya nini? Ila tunaomba serikali na idara zote wavuvi warudi kama kwanza. Na sisi hapa, angalia miti tulipanda sisi yote hii. Angalia kule kusiopandwa, umeona kule kuna nani? Kuna nani kule? Miti yote kule, hakuna mlinzi kule, kuna nini? Kume nani? Tunanyanyaswa nini nini nini? Kwa hiyo ifungwe, itafungwa hii bwawa. Mlinzi wako wapi? Lifungwe kwa sababu gani? Na sisi tegemezi letu hilo hilo.